Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, subscribe katika YouTube channel yetu ya Master TZ.
Nichukue nafasi kwanza kukushukuru mkuu wa kanisa sana kwa ajili ya maneno yako ambayo umeyasema mahali hapa, lakini pia wasia wako na nasaha zako mwenyekiti wa tume pamoja na mkuu wetu wa wilaya, lakini na viongozi wengine wote ambao umesema toka asubuhi tulipokuwa pale Mbeya. Bado naendelea kuwashukuru kwa ajili ya upendo wenu na kwa ajili ya nasaha zenu. Ndugu zangu, sisi Wanakonde tunauona upendo wa Mungu na kuamini neno la Mungu anayesema kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu linawezekana. Hata mimi pia askofu wenu sijapenda hali ambayo tumepitia, mkuu wa kanisa. Ni hali ambayo kwa kweli imeidhofisha dayosisi yetu, imeleta shida katika dayosisi yetu. Na mimi niahidi mkuu wa kanisa kwamba yale ambayo umenielekeza nitayatekeleza pamoja na management yangu kama ambavyo tumekubaliana. Mkuu wa kanisa ameagiza kwamba kiti kiweze kuletwa hapa siku ya Jumatatu, na mimi mkuu wa kanisa naahidi mbele yako kwamba hilo nitalitekeleza, na mbele yenu viongozi wa serikali, hilo kwa kweli nitalifanya kwa neema yake Mungu na kwa ajili ya ustawi wa dayosisi yetu ya Konde. Ninajua wakati mwingine kufanya maamuzi kama haya si jambo jepesi. Kufanya jambo kama hili si kitu chepesi, lakini naiomba neema yake Mungu itufunike sisi na viongozi wenzangu kulitekeleza hili, kwa sababu lina faida kwa ajili ya umoja wa dayosisi yetu, ili iweze kurudi pamoja kama ilivyokuwa mwanzoni. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, nichukue pia nafasi hii mkuu wa kanisa, mimi kama kiongozi wa dayosisi hii, kuwaomba radhi ndugu zangu wa Kristo, kuwaomba radhi kwa yote yaliyotendeka. Siwezi kusema kwamba halmashauri kuu imefanya hivi, lakini mimi kama kiongozi wa vikao hicho au kikao hicho kimojawapo, ninaomba radhi kwa yote ambayo yametokea, na namuomba Mungu atusaidie tuendelee kusonga mbele na kusahau yaliyopita. Kama ulivyosema mkuu wa kanisa, mahali hapa katika usharika huu ndipo nilipokulia. Nimeishi usharika huu na nimetumika usharika huu kwa nafasi mbalimbali katika usharika huu. Kama kuna mahala wananifahamu zaidi mimi kama Mwaikali, basi ni usharika huu wa Tukuyu na eneo hili la Tukuyu. Hapa wananifahamu vizuri zaidi. Ni nyumbani kwetu hapa, ni kwa ndugu zetu, ndugu zangu. Lakini ni miti tu na mawe ambayo haviwezi kwa kweli labda kugombana. Sisi wanadamu, shetani anapita katikati. Hata mimi nilishangaa kile ambacho kilitokea, kwamba shetani ameingilia wapi? Wakristo wale wale niliowahubiria neno la Mungu na kufungisha ndoa zao na kuwafariji katika mengi na kushirikiana nao baba mkuu wa kanisa kulisimamisha jengo hili, leo tunagombana na kuzomeana. Mimi nimemuona shetani, sikuwaona wao, na nimewasamehe. Hakuna ambaye nimemwekea kinyongo moyoni mwangu. Nimewasamehe kabisa kwa kweli, na nawasamehe kwa sababu mbili. Nawasamehe kwa ajili ya faida yangu mimi mwenyewe, ili niweze kupona na kumuona Bwana Yesu. Nawasamehe katika hilo, lakini pia nawasamehe kwa ajili ya kiapo changu cha kichungaji na kia askofu ambaye anatukumbusha siku zote kubeba msalaba.
Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ajili ya haya yote mawili ninawasamehe. Nawasamehe na natamani wa kweli tusonge mbele tukisahau ya nyuma. Na hata kiti kikirudi hapa, ndugu zangu, kuna wengine najua watasema kwamba mimi nilimfanyia hivi Mwaikali, mimi sikumbuki ya nyuma, nasonga mbele. Nasonga mbele katika utumishi wangu. Mwisho, kama ulivyosema baba mkuu wa kanisa, tunaiombea kamati hii ya halmashauri kuu kuendelea kutusaidia, kutuweka pamoja ili tuweze kufikia kwenye mwisho mzuri. Ninajua uponyaji hauji kwa siku moja. Uponyaji kwa kweli ni hatua, ni hatua ya kila wakati. Uponyaji ni maisha, lakini kwa hekima ambayo Mungu amewapa na kwa ajili ya sala ambayo tunaendelea kuomba, Mungu ataisaidia kamati yetu na sisi viongozi wa kanisa kwa kweli wa dayosisi hii kuendelea kumwomba Mungu ili kuleta amani ndani ya dayosisi yetu na kuendelea kuwa pamoja na kuwa chombo kimoja kwa utukufu wake Mungu. Mbarikiwe sana. Bwana Yesu, naomba niishie hapa.